Mwenyezi Mungu tumeuona vizuri. Ilikuwa ni mechi ngumu, ilikuwa ni mechi muhimu kupata ushindi hii leo, na tulikuwa na malengo matatu ya kuleta mchezo wetu hapa Arusha. Lengo la kwanza ni kuwaletea wana Arusha Simba yao, kwa muda mrefu hawajaiona, yapata miaka 4. Tukasema haiwezekani msimu huu umalizike pasina wana Simba kuiona Simba yao macho kwa macho. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili tukawaleta hapa kwa sababu mchezo huu ni mgumu, ulihitaji sehemu ambayo tutakuwa comfortable kumchinja KMC, na sehemu pekee ambayo tuliona tunaweza tukamfanya, sababu KMC Dar es Salaam ametuzoea vibaya, tumepata naye sare mbili, kwa tukasema safari hii wacha tumpeleke Arusha, twende tukamnyonyoe, na hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na sababu ya tatu ilikuwa ni kuja hapa kwa ajili ya kupata ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi tumeupata na sasa tunaangalia yajayo. Ya nafasi ya pili inazidi kuwa ngumu, lazima tuwe wa kweli. Ilikuwa ni lazima nafasi ya pili inazidi kuwa ngumu kwa sababu mpinzani wetu naye vile vile anazidi kuonesha makucha yake kwa maana ya kushinda kila mchezo. Ilikuwa ni kushinda na kushinda kwa idadi kubwa ya magoli ili kuweza kujihakikishia nafasi ya pili. Na ukiangalia leo sisi ushindi wa goli 1-0 na mwenzetu nasikia kapata ushindi mnono wa takriban mabao 5. Kwa hiyo maanake ni kwamba mbio sasa za magoli zimeshakuwa ngumu, zinatuelemea kwa upande wetu. The only chance tuliyokuwa nayo ni katika michezo ya mwisho, sisi tushinde na yeye sio tena kwenye swala la kushinda, kwa sababu goal difference hivi sasa ni zaidi ya magoli 10, magoli 9. Inahitaji miujiza kusema kweli kwenda kumfunga mtu mabao 9-0 na mtu mwenyewe ni JKT Tanzania. Kwa hiyo the only chance tuliyokuwa nayo ni mpinzani wetu apoteze ama apate sare na mnyama ashinde. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu kiasi gani, lakini yote kwa yote jukumu letu kama Simba ni kujiandaa ipasavyo kwa mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kama tutapata matokeo mazuri na mwenzetu atapata matokeo mazuri akashika nafasi ya pili, yeye anakwenda ligi ya mabingwa na mnyama anakwenda kombe la shirikisho. Inakuwa ni failure kwa upande wetu, lakini hatuna budi, ni lazima tuipokee na tukajiandae kwa ajili ya kushiriki kikamilifu kombe la shirikisho, na inaweza kuwa ni nafasi nzuri zaidi ya Simba kwenda kujipanga vema kupitia michuano ya kombe la shirikisho ili kurejea katika ligi ya mabingwa Afrika. Wakati mwingine haupaswi kulazimisha sana, kwa maana lazima niende Champions League. Unaweza kwenda Champions League, kumbe timu yako bado haijakuwa na uimara sawasawa wa kushiriki Champions League. Kama tutaangukia kombe la shirikisho, itakuwa ni nafasi nyingine tena ya kwenda kupanga kombe la shirikisho na kujiandaa tena. TP Mazembe kuna kipindi alikuwa hayuko sawa sawa, akashiriki kombe la shirikisho akaipata, na baadaye amerudi ligi ya mabingwa Afrika na amefanya vizuri. Kwa hiyo haitakuwa shida sana kwa mnyama, japo sio malengo ya mnyama na sio hadhi ya mnyama kushiriki kombe la shirikisho, lakini kwa maana ya pointi ya kujipanga sio mbaya sana. Tujipange, tujiandae na